Darajani.
Sasa bana, acha nikujuze kuhusiana na kuoa au kuolewa katika umri wa miaka 25 au zaidi hupunguza uwezekano wa kutarakiana.
Kuoa ama kuolewa kati ya umri wa miaka 20 na ngapi?
Ehe, 25 au zaidi hupunguza uwezekano wa kutarakiana, yani divorce, na kwa zaidi ya 60% tunaambiwa. Yani ukikutana mfano kama kijana ameoa na miaka 28, si ndio? Na aliyeolewa na miaka 25, au tuseme kijana aliyeoa na miaka 35 alafu aliyeolewa na miaka 26 au 27, ile nani ya kuachana ni ndogo zaidi. Yani ile possibility ya kuachana ama kutalakiana ni ndogo sana, kwa sababu ukomavu wa baadhi ya mambo ambayo unakuwa mtu umeyapitia yanakuwa makubwa zaidi, kwa maana ya ukubwa wake kwa kutafakari vitu, lakini pia yale ambayo umeyapitia kwenye mahusiano inawezekana tofauti tofauti, kwa sababu vijana sasa hivi bana hawasubiri. Ehe, kwa hiyo katikati hapa anaweza kapita pita huku kazunguka kafanyaje, kaona masuala ya kipuuzi haya, sasa anataka kuolewa au anataka kuoa, anatulia.
Mbona na nawaza pia Engineer Ngamba, kwa sababu mfano wako umeangalia upande wa kuoa kwamba
Kuoa au kuolewa.
anayeolewa let's say na miaka labda ana miaka 22, 23 au 25, na anayeoa ana miaka 30 mpaka 35. Lakini tuwaze pia upande wa pili kwamba anayeolewa ana miaka 35, anayeoa ana miaka 25 mpaka 26.
Inawezekana pia kwa sababu kwa age hiyo inaonekana kwamba kwa umri wa miaka 25 26 kwa kijana kusema kwa kijana wa kiume kwa age ya miaka 25 26 kwenda juu, kwa asilimia kubwa sasa anaanza kubadilika kwenye fikra za utafutaji na akili ya ukubwa, kwa namna ambavyo anaanza kufikiria maisha ya kesho, kwa sababu huku chini huku labda unakutana labda shule miaka 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 pale, au 25, 26, 24, ile kidogo anaanza kubadilika badilika kama anataka kuwa mtu mzima, anaanza yani maisha ya ujana anataka kuanza kuachana nayo.
Sasa anaoa mwanamke wa miaka 35.
Lakini wakati mwingine pia kwenye hiyo age kwa kijana inaweza ikawa mbaya sana, tofauti na mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike hesabu ya haraka haraka kuanzia miaka 18, 17, tuseme 18, 19, 20, 21, 22 mpaka 24. Pale ukisema kukutana na mtoto wa kike lazima uwe na chaguo sahihi, kwa sababu ukioa mwanamke ambaye ana miaka 20 kwa haraka haraka, kama atakuwa si mtu ambaye yuko smart kwenye kichwa chake, bahati mbaya huwa wanaendeshwa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wewe ukirudi nyumbani yeye naye hayupo. Alafu ukirudi nilikuwa nimeenda gengeni.
Hayati, umesema smart kwenye kichwa, nikamkumbuka hayati Steven Charles Kanumba, mwigizaji Bongo Movie au vipi? Aliwahi kuzungumza nadhani kwenye movie gani, kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, kwamba katika eneo au katika kiungo cha mwanamke ambacho ni kizuri na bora ni hapa, brain smart hapa.
Hey, ukiwa smart kichwani hapa
Mwanamke ukiwa mzuri kwenye kichwa hapa bwana, haya mengine extra, haya mengine extravaganza haya.
maisha yanaenda. Yaani unaweza ukaolewa na miaka sasa huko sina nini tu. Yaani unaweza ukaolewa na miaka 19 au 18, si ndio maana yake?
Shebi, mbele vya shebi hivi.
Au 20 au 21 au 22 kama nilivyosema, ambapo ndo damu sasa ya usichana imechangamka na unaanza kujihisi kwamba wewe ni wa tofauti kuliko watu wengine wote. Unajua kuna hiyo age ya miaka 18, 17, kwanza 16, unaanzia 16 kwa age sasa hivi unaanzia 16 watoto wa kike. 16, 15 kwenda mpaka 24, ile age 90% ya watoto wa kike huwa wanajihisi wao ni bora kuliko mtu mwingine yoyote. Yani kwa wasichana wenyewe, yani kama msichana anajiona yeye bora kuliko msichana mwenzie.
Utamwambia nini hapo?
Yani unamueleza kitu gani?
Kwanza ana simu macho matatu. Yani simu anatumia macho matatu, ina jicho 1 2 3.
Yani anasubiria la 4, alafu anasubiria macho manne. Yani
Alafu nakutana na mkojani.
anakwambia kwamba anasubiri jicho la 4. Yani ikitoka tu macho manne anayo.
Anayo. Na nimesikia.
Alafu anakutana na mko jicho hili tena kitochi chenyewe.
Moja. Utamwambia nini sasa?
Wewe unamueleza kitu gani?
Alafu mbaya zaidi kavaa viatu vyenye manyoya vile. Unajua kuna viatu vile kina masikio, kiatu kina masikio hivi na tumacho mbele pale.
Kina masikio. Kwa hiyo kuna mtihani pale katikati.
Utamwambia nini?
Sasa kuna wakati ukishafika, kwa mfano umefika miaka 25, kwa jinsi ambavyo nilikuwa naangalia hii hapa, hiyo ushauri wa kuoa au kuolewa. Akifikisha umri wa miaka 25, kuna tafakuri fulani zinaanza kuja kichwani. Yaani kuna tafakuri fulani zinaanza kuja kichwani. Ndio maana kwenye age ya miaka 15 mpaka 24 kwa mtoto wa kike akichomoka bila kupata ujauzito, Akichomoka kama hajaolewa mpaka miaka 25, tuseme 24 kwenda 25, si ndio? Kama hajaolewa kuna possibility kubwa sana ya kuwa na mtoto. Sio wote lakini, ila kuanzia 15 mpaka 20 na ngapi? 24, umri huo anajua mwenyewe.
Mbona Shebi kakuangalia, mbona ana nini? Eh?
Kuna possibility kubwa ya kuwa na mtoto kama hajaolewa. Yaani katikati pale achomoki. Yaani wachache ambao wanachomoka.
Yaani kwamba na kwa lugha nyingine tuweke vizuri kwamba binti kama atakuwa na umri wa miaka 25 kwenda 26 na hajaolewa na asomi, niongeze hiyo, na asomi, yuko nyumbani, yaani kuna uwezekano mchache sana huyo binti kuwa hana mtoto, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio maana yake.
Oh.
Yani kabisa, yani wapo ndio, sio kwamba hawapo. Ila kwa asilimia kubwa kama hajaolewa kwa age hiyo, kuna nafasi kubwa zaidi ya kaa na mtoto. Kwa sababu pale katikati anatumia fursa vibaya. Yaani ni fursa aliyopewa ya sasa anaanza kujielewa kwamba yeye sasa ni msichana mrembo, anatisha watu wengine. Pale ambapo wanatokea hivyo sasa kina Camillus wanakuwa wengi pia. Au vipi Camillus? Kina Ngambo wanakuwa wengi, kina Shebe wanakuwa wengi, kina Mude hapa wanakuwa wengi. Umeelewa vizuri? Sound za kutosha, kwa sababu ukiamka asubuhi mpaka jioni ukimuuliza dada umetongozwa mara ngapi wewe? Afu kapita barabarani hivi. Sio chini ya mara kadhaa hivi. Sasa ile mishare sasa inabidi aanze awe akiwa yuko smart kichwani na anajua anataka nini, anaweza kuwa mkwepaji mzuri wa mishale.
Akakwepa mishale.
Lakini kuna ndo nakwambia yani kuna watu wanapiga.
Kuna walengaji bwana. Kwa walengaji, yani kuna watu wanalenga wewe, yani akikulenga akukosi.
Ndio maana nakwambia kuna watu wanapiga. Kwa hiyo lazima uwe smart, lakini uwe kingine
Ukutane na Shabani Kaombo yuko Lindo utatoboa.
nikwambie Camillus, ile smart namaanisha pia sometimes kwenye issue ya nani? Kwenye issue ya kujishughulisha. Yaani kuwa busy na baadhi ya vitu vya msingi. Inakupa nafasi zaidi ya kwanza kuwa na heshima kubwa na watu kukuogopa pia vile vile. Sasa kwa ajili ile mara nyingi wao hawapendi kujishughulisha. Yaani kwa age hiyo wengi hawapendi. Yaani ukiona uko kwenye age hiyo labda miaka 19, 20, 21, kama utakuwa na tayari chance ya kujishughulisha, anza kutengeneza mazingira ya kupunguza watu kukufuata. Kupunguza watu kukufuata ni rahisi sana. Ni kuwa na shughuli yako maalum, ukajiamini na ukasimamia misingi yako, utapunguza wanaume wa kukufuata. Lakini
Darajani.